Indeed, why would a government with only less than 5 weeks to leave office hurriedly and secretly auction the operations, development, redevelopment, and management of all our ports to a foreign entity? An accountable government should confide in Kenyans why national strategic and security assets are being handed over to a foreign entity. The government should also tell Kenyans why it is risking national security in a clandestine deal at the behest of seemingly vested local interests in the offshore company. Under the ill-disguised Economic Cooperation Agreement, supposedly signed on March 1st, 2022 by the CS Treasury, Mr. Ukur Yatani, Kenya will cede ownership and control of not only the three ports, but also supporting infrastructure at the ports in the hinterland. It is shocking that Dubai Port will take over the development, operations, management, and expansion of transport logistics service in the Republic of Kenya. The deal was mooted in a meeting in Mombasa disguised as Raila's birthday party, attended by outgoing President Uhuru Kenyatta, Raila Odinga, and the governor of Mombasa, Ali Hassan Joho, amongst other state capture agents who are the principal beneficiaries of the deal. Kenyans will also remember that soon thereafter, the trio made several trips to Dubai jointly and severally. This is the perfect thing that you call the scorched earth policy. When people are exiting, they try to do so many things in a hurry so that the incoming government walks in and finds all the wells, water wells have been poisoned. Okay? That is what you call the scorched earth policy. Yaani ukihama, unahama ukiharibu huko nyuma ili mtu akija asipate nafasi. Yeah? So the message we are putting out here is that why would an outgoing government be in a hurry to engage in such obligations? Why don't you allow this to be suspended? Let the next government or other institutions come in. Let them have an opportunity to examine the steps that have indicated have been all missed out, so that a process can be done, and if it is proper and there's value for money, then Kenyans must be told. But we cannot have a situation where this is being hurried and you have, as you say, 5 weeks to go for an existing government. Then we can only say that there's something sinister. There's also the issue of public interest. Where is the public interest in allowing takeover of our national strategic assets by a foreign company? Are Kenyans unable to manage our ports to a point where we cede these national strategic assets to foreigners? Are there no Kenyan companies that can redevelop cold chain logistics in Naivasha Port? Further, lack of public interest raises serious concerns or questions about government commitments to Kenyans. What are the local content requirements provisions in the Lamu takeover contract? Will our people continue working at the port? Which public interest is served by redeveloping the Naivasha Inland Port? In whose interest, therefore, are our national assets being auctioned without citizens knowing? The answers to these questions only lead to one conclusion. The ongoing auction is meant to divert billions of shillings to some corrupt people's pockets, 5 weeks to elections, and further benefit senior state officers with undisclosed interests in the ports.
Big shame.
Mambo vipi, mambo vipi wana Mutembei TV. Leo ni siku moja amazing, ni siku moja kubwa sana. Nimetembea maeneo fulani amazing sana na feel niko blessed sana siku ya leo kukuwa na bwana CEO mwenyewe. Yes, wana Mutembei, msiondoke mlipo, hakikisha kwamba unaangalia hii video hadi mwisho, kwa sababu leo tumewaletea vitu moja mzuri sana, vitu legit. Hey, bwana CEO, Nimefurahi sana kuwa nawe karibu leo.
Yes, Mutembei. Asanti Mutembei, nimefurahia pia.
Yes, unajua mara mingi nakusikia tu na sijai pata nafasi ya kupatana na wewe. Sasa leo na feel niko blessed sana kupatana na wewe. Maybe tukianza tu jiintroduce, kuambia wa viewers wewe ni nani na labda ni kwa nini tuko na wewe leo siku ya leo hapa.
Asanti Mutembei, majina yangu ni Zakaria Kariuki Dirango.
Yes.
Karibu sana, hapa ni Kamulu. Kabla hujafika Kamulu Shopping Center iko between Ruai na Kamulu. Hii shamba iko mahali kunaitwa Kipawa, 100 meter kutoka Kangundo Road.
Yes.
Umejionea wewe mwenyewe. Kuna supermarket. Hii shamba ni next to high school.
Yes.
So karibu sana Mutembei.
Yes.
Yes.
Nimefurahi sana kwanza hii area inakaa smart sana.
Very smart.
Maybe siku ya leo nataka tueleze wa viewers tuko hapa kwa sababu gani?
Tunataka tuwaelezee ya kwamba Nairobi bado haijaisha. Nairobi bado kuna plot. Hizi plot ziko constituency ya Kasarani constituency.
Yes.
So tuko na plot hapa. Yes.
Nice. Tumekuwa tukiona kampuni mingi sana zikiuza mashamba. Maybe utofauti yako na kampuni zingine ni gani haswa Fervent?
Tofauti yetu na kampuni hizi zingine zote ni ya kwamba sisi tuko watu legit kabisa. Sisi tunauza shamba kabla hatujakuja kuziuzia customer. Tunafanya investigation, tunaangalia hii shamba iko namna gani, na kama hii tuko hapa, tuko na title deed.
Yes.
Tumefanya kila kitu tunastahili kufanya kama company. So tunawauzia kitu tunajua si hewa, tunawauzia shamba. Yes.
Yes, kwa mtu maybe ako ng'ambo anataka kuinvest na wewe, watu kama hao wana take process gani ndio maybe wapate shamba, na pia mambo ya title deed inakaa for how long kwa mtu mwenye ako huko ng'ambo maybe?
Watu wa abroad, tumedeal na wao kwa miaka mingi sana. In fact hata kwa hii shamba tuko na watu watatu sasa wamebook plot hapa na wamelipa. Kile tunafanya ya kwamba tunawasiliana na wao either WhatsApp ama simu, tunawasiliana na wao ya kwamba wakilipa pesa, kwa sababu Fervent hatuchukui cash, tunapeana account tu akideposit, alafu sasa tunaandikania sale agreement, alafu documentation zake tunawasiliana naye vile angetaka kuzipata.
Yes. Kuna huu mtu dream yake ni kupata nyumba na haswa na Fervent, na lakini ana pesa kidogo tu na ako na hiyo dream. We kama bwana CEO, mtu kama huyo unamwelezaje, afanyaje ili ainvest na wewe?
Sisi